Karibu tena kwenye channel yangu ya AkhunGraphix, na siku ya leo tutazungumzia namna gani unaweza kuzitumia zile principle 8 nilizozielezea katika kutengeneza poster moja. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba sit down, relax and keep watching. Sasa siku ya leo tutaona namna gani tunavyoweza kuziapply zile principle zetu katika poster. Sasa lengo la kutengeneza hii poster ni poster hii itahusu mambo ya Charity Day au tuseme labda siku ya kuadhimisha ile siku ya maadhimisho ya watoto yatima. Sasa kitu cha kwanza ambacho nilikifanya kwamba nilienda mtandaoni nikaangalia image ambayo itakuwa inaendana na watoto yatima. Image yetu hii hapa, ngoja nilete huku. Nimeangalia image hapa mtandaoni nikaichukua. Kwa ninachokifanya ni kwamba kwanza hii image tunaiconvert kwenye smart object ili hata tukiwa tuna squeeze tunaifanya iwe kubwa isipoteze uhalisia wake. Sawa. Alafu kitu kingine ndo tunaanza tunaangalia sasa, tunaangalia hii image yetu ilivyo ni kwamba yani inatuonyesha namna gani ambayo alignment yetu sisi tunaweza tukatengeneza. Yani ukiangalia image kwa haraka haraka ni kwamba yani inatudirect kwamba alignment yetu iwe center, kwa sababu ukiangalia the way huu mpangilio wa hawa watoto ambayo ulivyo, kwa hiyo inatufanya sisi zile element zetu tuziweke center, lakini sio mbaya ukaziweka huku huku, labda ukaweka nanili kimvuli huku ukaweka nini, ila ngoja sisi tu align center. Sasa kitu cha kwanza ambacho nakifanya, tunaweza kwanza tuweke hivi, tafute rangi hapa, tafute rangi tuweke hapa. Alafu kitu kingine tunaanza sasa, tuchukue title yetu. Title nilikuwa nimeshaiandika kabisa ili video yetu isiwe ndefu sana. Kwa hiyo hii title na title hii naileta hapa. Sasa hii title yetu ina rangi fulani hivi, rangi ya blue, ambayo kwenye zile principle ambazo tulizungumzia, kuna principle ambayo tulizungumzia inahusu contrast. Ukiangalia title yetu sasa hivi inakuwa haionekani vizuri kwa sababu title, rangi ya title na rangi ya background ni rangi ambazo haziendani. Sasa hapa tunachokifanya ni kwamba tutaangalia rangi ambayo itaifanya hii title yetu stand out au iwe inaonekana. Sawa, yani ijitofautishe na ile background ya nyuma. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, sasa tukaweka hivi white. Tunaona hapo white kidogo kuna utofauti kati ya hii rangi iliyokuwepo hapa juu na hii rangi ya white. Kwa hapa tutaweka rangi ya white kwa namna hiyo. Sawa. Alafu baada ya hapo, hii ni title yetu. Title yetu hii watu ipunguze size hivi. Haya, kitu kingine tunaangalia ni kwamba tutakuja kwanza, ngoja tufanye hivi kwenye hii nanili tuweke layer mask, alafu tutumie brush tutoe hawa watoto kidogo wao wanaonekana, hata kama sio wanaonekana sana, ila at least wao wanafanya wanaonekana. Kwa hapa nijaribu watoto ku waonekane onekane hivi kidogo. Haya, ninachokifanya kwamba kwenye hii title hii tunaikuza kidogo, tunaikuza Tuiweke hapo, alafu tuialign, imekaa center. Tunakuja sasa, kitu kingine ambacho tunatakiwa tukiweke kwenye nani yetu ni mahitaji. Ngoja nichukue ile group lote hili ambalo tumeandika vitu, nalichukua nalileta hapa, inakuwa kwenye mtindo kama huu, alafu tutaanza kuvipanga vitu kimoja kimoja. Kwa hiyo tumeshazungumzia principle moja hapo kwamba kuna principle ya alignment ambayo tulisema hii image yetu sisi tumeamua tu align vitu vyetu center. Sawa. Alafu kuna principle ya contrast ambayo tuliona hapo mwanzoni kati ya background ya nyuma ambayo ilikuwa ni purple na background ya text ambayo ilikuwa ni ya blue, ikafanya ile background, yani kusio kuna contrast nzuri kati ya rangi ya blue na rangi ya purple. Ndo tukaibadilisha hii charity day, tukaibadilisha ikawa ina rangi nyeupe. Na tunaanza sasa hapa, tunaanza na hili neno mahitaji, sababu hili ni kitu ambacho nilikiona mimi ndo kiwe cha pili, yani chenye umuhimu. Sasa hii mahitaji tutaiweka iwe bold, tuipe umuhimu kidogo. Sasa tutaangalia, ngoja nichukue na haya mahitaji yake kabisa ili tumalize kabisa hapa. Ngoja hii Chamwino, hii Chamwino nilete hapa, hii ni hizi namba za simu niziweke huku, na hii Chamwino naye nibadilishe rangi. So unaona hamna contrast nzuri. Haya, so baada ya hapo sasa unachokifanya ni kwamba kuna kitu niliwafundisha kinaitwa hierarchy. Ngoja nichukue na hii let us make a difference together, niweke hapa, alafu Chamwino Dodoma niweke hapa, na yenyewe nibadilishe rangi, maana hamna contrast nzuri kati ya rangi ya hapo na hii rangi ya blue ambayo ipo. Nichukue tena hii hapa tarehe, na yenyewe nibadilishe rangi, niipe rangi nyeupe. Haya, kuna hii imejirudia, ngoja tuitoe. Haya, kuna hii ambayo ni namba za simu. Hii ni poster ambayo tumeitengeneza, inaitwa yenyewe fictional project, yani project ambayo sio halisia au ya kubuni. Sio mkapiga namba za simu hizo mkajua labda ni kitu, sio reality, ni project ya kubuni. Okay, sasa kitu ambacho tulijifunza, kuna principle nyingine ambayo inaitwa hierarchy. Tushazungumzia principle ya alignment, tumezungumzia principle ya contrast, tumeona hapo blue na purple haziendani vizuri, kwa tukabadilisha rangi. Kuna principle nyingine ya hierarchy ambayo hierarchy niliwaambia wana kwamba hierarchy ni ile una arrange zile elementi zako kulingana na umuhimu ambao uko nao, si ndio? Bwana, mimi kitu changu cha kwanza ambacho nilikihitaji kionekane ni charity day ambayo yenyewe naipa nimeamua hapa mimi nifanye iwe na font size kubwa, maana hii hapa hii day ina font size 78. Sasa hii nayo niliwafundisha pale kwenye zile tekniki za kutengeneza hierarchy iliyokuwa nzuri kwamba unaweza ukatumia, kuna zile principle mbili, moja ni nilikwambia ni tunaita golden ratio, alafu kuna nyingine naye nikawaambia niliita ni half, sawa, yani unagawanya kwa mbili. Sasa hii ina 78 na hii ina 78, si ndio? Yani hii heading ina font size ya 78 na hii mahitaji ina 78. Ili sasa tuweke hierarchy iliyokuwa nzuri, tunachokifanya ni kwamba hii mahitaji tunakuja hapa tunagawanya kwa 1.618, itapungua, lakini ilivyopungua naona kama bado yani inataka yani kuna competition kati ya title na hivi vitu vingine, yani tuseme vitu vingine vinavyoendelea au main board, si ndio? Sasa.
Sasa tunakuja tena tunagawanya kwa 1.618, si ndio? Ukiangalia hapo at least kidogo, japokuwa bado kuna changamoto, ila at least tutaifanyia marekebisho. Sasa kinachofuatia ni kwamba tumeweka mahitaji hapa, hii hapa mahitaji yake sasa, ambayo ni kuna mchele, mafuta ya kupikia, sio vitu gani. Haya mahitaji na yenyewe tu ya align center, kwa sababu tulisema vitu vyetu tunataka tuvi align center. Sasa haya mahitaji hapo regular, ngoja tuiweke yawe medium kidogo, yawe yanaonekana vizuri. Tunaweka medium. Na haya mahitaji haya tupunguze tena font size afu tuone 1.618. Hapo hapo sasa, hapo Waswahili mnasema unyama. Okay. Kwenye sasa hapa kwenye mahitaji, nisogeze hapa kwenye mahitaji hapa, mahitaji na hivi vitu vyake hivi vya line center kwa mtindo kama huo, sawa. Na mahitaji na hivi tuviweke group lake, alafu tuvitoe nje, vikae nje, hivyo vinajitegemea. Hapa tunaweza tukaviandika mahitaji ili baadaye tusije tukachanganya. Okay. Kitu kingine ni kwamba tulizungumzia kwamba baada ya hapo sasa nimeshaelekeza watu wangu kwamba nataka kitu fulani kianze, kifuatie kitu fulani ambayo ni mahitaji. Sasa nakuja hapa kwenye hivi ndio vitu ambavyo vya mwishoni mwishoni ambavyo mimi nataka watu wangu wavione. Sasa nitaangalia hapa, nitaangalia hii ina font size 23, hapa kuna 13. So ninachokifanya, ngoja hii title hii nikuze tena ukubwa, nikuze ukubwa, niweke hivi, nipunguze hapa kidogo, alafu haya mahitaji haya niyapandishe hapa juu kidogo, niyakuze kidogo. Na sasa kitu kingine ambacho tunakifuatia ni kwamba kuna kitu gani kingine ambacho mimi nahitaji, ndio tulizungumzia ile principle inaitwa movement, kwamba unawadirect watu waanzie kusoma wapi waende wapi wa malizia. Kwa hiyo hapa mimi ninachokitaka ni kingine kwamba ni hii tarehe. Hii tarehe ngoja hii hapa tuipandishe huku. Kuna tarehe sasa hapa kuna hii nanili icon ya tarehe hii. Tuichukue icon ya tarehe tuilete hapa, alafu tuchukue na tarehe yake tuiweke hapa, alafu tuviweke pamoja, tuseme ni tarehe na hii icon ya tarehe na yenyewe tunaiconvert smart object ili isipoteze nini, isipoteze quality yake. Sasa hii tarehe unaiweka hapa. Sasa hapa ndo ninaanza vipimo, inabidi hii tarehe ifanane na, yani font size ya tarehe ifanane na hii icon, au hata kama vikipishana vipishane kidogo. Sasa hapa ninachokifanya ni kwamba 23, 23, 21, hii tukiweka 18, hii nayo tukaweka 18, hii tukaweka 18. Na sasa hapa kuna ile Ile rule moja wapo nanili, kuna ile namna ya kuachieve alignment iliyokuwa nzuri. Pia kuna technique ya kutumia ruler au kutumia ruler, unaweza ukatumia grid ya. Sasa hapa nataka nionyeshe namna gani unaweza ukatumia ruler. Hii ruler naiweka hapa, nazitengeneza ziwe mbili, niziweke hapa, alafu hii na yenyewe naipunguza size iwe size fulani hivi ambayo inataka kulingana na hii hapa hapa at least. Alafu hii Chamwino hii naingiza hapa katikati, nairudisha huku, maana hii hapa ni location. Natafuta icon ya location huku, hii hapa naileta hapa. Hii icon ya location na yenyewe na convert to smart object, na yenyewe naipunguza size, alafu naiweka hapa na niongeze kidogo. Sasa hapa tunaona zinavyokuwa zinalingana vizuri, ndio. Haya, kuna hii nyingine ya simu hii, ngoja nichukue hii nisogeze hivi, alafu nichukue hii na yenyewe control Z nisogeze hapa, alafu ndio kuchukua ya simu na yenyewe nisogeze hapa. Naenda kuchukua ile icon ya simu ambayo ni hii hapa, naileta hapa. Hii nayo tuna convert to smart object, alafu tunapunguza size hii, tuisogeze, hii tuisogeze hapa, hii yenyewe tuisogeze hapa, alafu hii haya mawasiliano tuyaweke hapa. Lengo la poster ni kuonyesha kwamba namna gani unaweza ukazi apply zile principles za design katika design yako, japokuwa unaweza ukazivunja baadhi ya principle, ila kuvunja principles za design inabidi na wewe ujue unachokifanya au uwe ushafanya design nyingi nyingi, yani uwe professional kidogo. Sasa hapa tutaangalia kwanza contrast ya iliyokuwepo kati ya hii nyeusi na hii ya nyuma haviendani, yani haviko vizuri. Kwa hapa ninachokifanya, hebu ngoja tujaribu tufanye kutumia rangi ya yellow tuone itakuwaje. Naona yellow imekaa vizuri. Alafu na hii naye tunabadilisha tu rangi, tumeweka yellow, na hii naye tunabadilisha rangi, tunaiweka yellow. Alafu tunachokifanya kwamba na zigroup sehemu moja, hii kuna phone call ambayo hii inatakiwa ije hapa, ije hapa, alafu na location ambayo ni Chamwino inatakiwa ije hapa, hii na hii control G, alafu kuna hii na hii na yenyewe azigroup. Hii ni call, alafu na hii ambayo ni location, alafu na hii ya tarehe. Sasa hizi moja mbili na hii hizi tuna Tunazigroup sehemu moja, tunasema icon labda, alafu tunazipunguza size kwa sababu zimekuwa zina size kubwa, tunazipunguza size. Na baada ya hapo tunatakiwa sasa tuziweke vizuri, maana hazijakaa vizuri. Na kwanza tunaanza na hii cha muhimu, tusogeze huku kidogo, alafu hii location yetu tusogeze huku, alafu kuna hii ambayo na yenyewe tusogeze hapa kidogo, kuna hii tarehe, alafu kuna hii na hii kama rangi yake sijui inaendana tofauti na wenzake, itakuwa ni macho yangu haya. Na sasa baada ya hapo tunachokifanya ni kwamba tunaangalia, je, hizi zinafanana, hii location na hii, na hapo zimekaa vizuri. Kuna hii na hii, alafu kuna location na Chamwino. Na sasa hapa tunaangalia remove hii, naona distance ya hapa kwenda hapa na distance ya hapa kwenda hapa ni 11. Ngoja tusogeze na hii. Tunaona hapo sasa ziko sawa. Sasa tunaangalia ipi ambayo sisi tunaona ina importance sana. Hii haya maneno ya mwishoni huku, haya maneno hayana umuhimu sana. Kwa hiyo tunaweza tukaweka ni regular, alafu tukaongeza space, tuweke hapa light, alafu tupunguze size tuweke 10. Na sasa hapa ninachokifanya ni kwamba ninaangalia, je, distance kati ya kutoka icon moja zinafanana. Tunakuja hapa, tunakuja hapa, hapo sasa zimekaa vizuri. Na hapo sasa imekaa, unaweza control T, alafu tuishushe chini tuiweke hapa. Alafu cha kufanya hapa kwenye mahitaji, ni kwamba tunaweza tukasogeza hivi chini, alafu tukaiweka hapa, alafu hii sasa tukatafuta rangi ambayo itakuja kuweka emphasize, yani ikaweka msisitizo, ikaja ikajitofautisha na hizi zingine. Tuchukue rangi nyekundu, tuangalie rangi nyekundu ambayo yenyewe kwanza ina maana weka, tuweke hii hapa, alafu title yetu tuikuze kidogo. Sasa hapa mahitaji hapa, ngoja tuweke rectangle kidogo, tuanze kuongeza mbwembwe hapa. Hii title yetu ngoja tuweke na rangi ya njano, tuone itakuwaje. Tuchukue hapo.
Yeah, inakuwa vizuri, inavutia, inapendeza. Mimi naona imekaa vizuri. Kitu kingine ni kwamba tunaweza haya mahitaji ya Control T tuyakuze kidogo, alafu tunaangalia font size ya huku na ya hapa 21, hapa ni 10. Okay, sio mbaya, ni nzuri. Haya mahitaji tutengeneze rectangle ambayo alafu hii rectangle hii tuipe hii rangi, alafu haya mahitaji tuyaweke kwa ajili yake, alafu tuyape rangi hii ya chini. Alafu unatakiwa vialign hivi vitu viwili vikae center kati ya rectangle na hayo maneno, na vialign vinakaa center ya horizontal center, unahakikisha vimealign vizuri. Tujaribu kuvichezesha kidogo hivi tuone kama tufanye poster iwe dynamic kidogo. Yaani naona kama ikae vizuri. Nataka nifanye hivi, tuipunguze size tuiweke hivi, nione kama itakaa vizuri, ila naona kama haisound good. Okay, turudishe kama ilivyo, alafu tupunguze hapa kidogo. Na sasa kwenye zile principle zetu ambazo tulizungumzia, tumeangalia kuna principle ya hierarchy. Sawa, kwamba element moja na element, tunaangalia element yenye umuhimu, tunafuatia yenye umuhimu unaofuatia na umuhimu. Kwa mfano kama hapa tumesema hii title yetu ndio iwe ina umuhimu zaidi, kwa hiyo tumeifanya title yetu iwe na font size kubwa. Ina maana hata mtu tu akiangalia poster yetu kwa mara ya kwanza, ina maana kitu cha kwanza ambacho atakiangalia itakuwa ni poster yetu kwanza ime stand out kutokana na kutoka huku kwenye background ambayo tuko nayo hapa. Sawa. Kwa hiyo yani imefanya hii poster yetu nanili title yetu iwe yenyewe imejitofautisha na hivi vitu vingine. Alafu kitu cha pili na font size kubwa. Alignment hapa tumesema tuna align vitu center. Kitu kingine usije ukasahau ni kwamba unapo align vitu vyako center, ina maana kweli inabidi viwe vimealigniwa center. Hapa nitakachokifanya hivi vyote nitavishika, alafu nitavialign center vikae center kweli kweli. Alafu hapa naweza nikaongeza size kidogo hivi au nikapunguza, nategemeana na mwenye. Alafu kitu kingine naweza nikafanya kwamba niziweke hizi hapo sasa imekaa unyama. Okay. Kuna principle alignment tumeiona kwamba vitu vyetu tumevialign center kwenye poster yetu. Kingine tumezingatia nanili hapo tume hierarchy. Kingine tumezingatia proximity. Proximity tulizungumzia kwamba kwa ku group similar element katika group moja, alafu element ambazo zinatofautiana kwenye group tofauti. Mfano kama hapa Charity Day 2024 tumesema title yetu ndio itaitwa hivi, kwa hiyo tumegroup sehemu moja. Haya mahitaji ni vitu ambavyo vinafanana, hii mafuta ya kupikia sijui nini, lakini hauwezi ukaweka mahitaji hapa vitu vingine, yani ukaweka hapa hadi nusu labda, alafu vifaa vya shule ukaviweka huku chini, ndio. Kwa hiyo inakuwa kidogo haileti maana au itakuwa haina mantiki. Alafu kitu kingine ambacho tunaona hata hapa hizi icon tumeziweka huku chini ili kuna nili tunasema kwamba ile proximity huku kwenye icon tumezingatia. Kitu kingine ni balance. Poster yetu imebalance, ndio maana hizi element zote hizi Zote kwa pamoja nilizigroup alafu nikazibalance center. Nani, principle nyingine ni movement, kwamba unamdirect mtu yule anasoma poster yako aanzie kwenye kipi aende kwenye kitu gani. Principle nyingine ni contrast. Contrast iliyokuwepo kati ya element moja na nyingine. Ndio maana hapa tuliona tukiweka hii title yetu hii na nili yetu text zetu tukiziweka rangi za blue, kuna namna fulani zinakinzana, ni contrast inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hivi ndo namna hii, sio namna moja ambayo unaweza uka achieve design kwa kutumia nanili principles za design, ila tu nimejaribu kuonyesha namna gani unaweza ukazitumia zile principles za design ukazizingatia. Maana uzisome uzisikilize vizuri alafu uzizingatie, alafu utengeneze poster yako. Ni matumaini yangu utakuwa umenielewa vizuri. Pia napenda mtoe comment hapo chini, kwa sababu hii video ndio video ya mwisho. Kwa hiyo toeni comment hapo chini, nataka nifundishe kitu gani kwenye playlist inayofuatia. Kama utakuwa una swali utaniuliza hapo kwenye comment. Usisahau kulike video yangu ili iendelee kupanda juu pale kwenye algorithm za YouTube, ili na watu wengine waje wajifunze wakiwa wanatafuta, hata kama wanifahamu. Usisahau kushare na wenzio hiki ambacho nakuelekeza siku ya leo. Pia vile vile usisahau kusubscribe channel yangu kama ni wa kwanza kufika kwenye channel yangu. Angalia hizo video zingine ambazo zimekupita. See you next time. Peace.